Hitmaker wa Buga Kizz Daniel kutokea nchini siku za hivi karibuni ameingia kwenye headline baada ya kushindwa kutokea kwenye show ambayo ilibidi aperform nchini Tanzania pale Next Door Arena Dar es Salaam, na hii ni kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo watu binafsi wamezieleza, lakini pia kutokana na tukio hili ambalo limetokea, pia lilivyopostiwa tu kwenye mitandao, pia kwenye baadhi ya nchi ambazo ashawahi kufanya tour, watu pia wamekuwa na walimiminika na kuongea maoni yao binafsi ambayo wanayajua wao kama wao. Sasa maneno yalikuwa ni mengi sana. Tulisikia upande mmoja wa Street Up Vibes ambao ndo waandaaji wa matamasha makubwa sasa hivi naweza nikasema Tanzania. Ikumbuke mara ya mwisho hawa ndo watu wa mwisho ambao walimleta Burna Boy nchini Tanzania, lakini pia tulisikia kutoka pia kwa Sharobaro wa Instagram ambayo yeye alisema kwamba alipeleka begi zima la nguo, lakini cha ajabu Kizz Daniel hakuzipenda zile nguo zote na alichofanya ni kujifungia ndani na zile nguo. Lakini tulisikia pia upande mwingine wakisema kwamba alisahau begi lake la nguo pamoja na cheni ambazo ni za dhahabu. Sasa akasema kutokana na hizo cheni zake angeshindwa kuperform, lakini ikasemekana hadi Harmonize Konde Boy kutokea Tanzania alienda pale hotelini na kumpelekea cheni na kumpigia magoti na Kizz Daniel akakataa. Lakini tukio hili lilifika mbali. Siku yake moja baadaye tukamsikia Kizz Daniel amepelekwa kwenye Central ambayo yuko pale Oyster Bay, ambapo alikaa kwa masaa kadhaa. Baada ya masaa hayo akatokea Harmonize. Hatukujua waliongea nini kati ya uongozi wa Kizz Daniel na yeye pamoja na uongozi ambao ulimpeleka pale mahakamani, ila ikasemekana mida saa 6 usiku Harmonize alifanikiwa kumtoa Kizz Daniel akaondoka naye kwenye gari. Baada ya hapo kukawa kuna ukimya mrefu sana, hatukusikia upande wowote ukizidi kuongelea hili swala. Hatukusikia upande wa management ambao alimleta Kizz Daniel, wala hatukusikia kwa upande wa Kizz Daniel mwenyewe anaongeleaje, yani management, yeye ama mtu wake wa karibu, hakuna mtu yote aliyeongea. Sasa kutokana na ukimya huu, hivi leo usiku wa leo Kizz Daniel amebahatika kufanya press conference, na haya ni baadhi ya mambo ambayo ameongelea ambayo alimfanya asiperform kwenye show ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake, yani nchini Tanzania. Anasema kwamba alipofika Nairobi toka Kampala, ndege ambayo ilibidi aunganishe nayo alikuta ishaondoka. Kwa hiyo alikaa kwa Nairobi pale kwa masaa 8, lakini akapata ndege ya kuunganisha saa 2:30 usiku. Alipotoka Nairobi, alivyofika jijini Dar es Salaam akagundua kwamba kuna vitu vimesahulika. Kwa hiyo akafanya confirmation pale vitu vyake ambavyo vimesahulika nini. Wao wakasema kwamba watamtumia hivyo vitu ambavyo vimesahulika. Sasa kwenye hivi vitu hapa ndo kuna yale mabegi, kuna nguo, na kuna zile cheni za gold ambazo zinasemekana alizisahau. Lakini pia akasema kwamba alikubali kwenda kwenye show mida fulani hivi, lakini kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, lakini mashabiki walikuwa tayari wameshaanza kufanya vurugu. Kwa hiyo watu wake ambao walikuwa nao pale wakamshauri bora abaki kwa ajili ya usalama wake binafsi. Lakini the big thing ni kwamba Kizz Daniel pia amekubali na ameaccept kurudia show hiyo ambayo itakuwa siku ya Ijumaa Agosti tarehe 12, 2022, ambapo uongozi wa msanii huyo Kizz Daniel umethibitisha taarifa hizo. Lakini pia hata hivyo Kizz Daniel amesema kwamba alikaa na mapromota na waandaaji wa show wakakubaliana kwamba lazima wafanye kitu kikubwa kwa ajili ya mashabiki siku ya Ijumaa, na akasema kwamba lazima show iendelee. Kwa hiyo anaomba radhi kwa mashabiki kwamba hakukusudia kufanya hivyo, kwa hiyo na wala hakuwa na lengo la kuwauzi mashabiki kutoka Tanzania. Aliongezea na kusema kwamba anaipenda kazi yake na alikuja Tanzania kutumbuiza, hivyo basi atahakikisha kwamba anafanya jukumu lake la kutumbuiza kama kitu ambacho kimemtoa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hivyo Ijumaa Kizz Daniel anategemea tena kutumbuiza show yake ambayo iliahirishwa kutokana na fujo, lakini pia kutokana na Kizz Daniel kuchelewa kupanda kwenye jukwaa. Watu walimsubiria sana, wengine wanasema walikaa hadi saa 12 za asubuhi wakisubiria tu Kizz Daniel atokee, ila mwisho wa siku Kizz Daniel alishindwa kutokea. Lakini wengi walisema kwamba Kizz Daniel labda pengine alishindwa kutokea kutokana na kushindwa kupata cheni zake. Yeye baada ya kusikia story hizi kwenye press hii leo ameongea na kusema kwamba taarifa hizi za kutumbuiza sababu ya cheni sio za kweli, Na anajua anathamini mashabiki zake na anajua mashabiki zake wanataka kumuona yeye na sio vitu vyake. Hivyo taarifa hizi hazina ukweli wowote, hivyo zipuuziwe tu. Lakini pia taarifa za ukumbi, show itafanyikia wapi na taarifa zingine, either inaweza ikawa Next Door Arena ama ukumbi mwingine, zitafahamika sababu kwa utaratibu wa tiketi hizi walikuwa hawakati mlangoni, tiketi hizi walikuwa wanazikata online yani. Kwa hiyo wataconfirm na hapo ambayo walikatia tiketi. Baada ya hapo basi tutajua ni ukumbi gani ambao show hii itarudiwa. Kwa mpenzi mtazamaji wa JM Online TV, nini hasa unahisi chanzo ambacho cha Kizz Daniel ambapo amekuwa amelaumiwa kwa mwezi huu, amefanya matukio sio chini ya matatu, ambapo kule Denver inasemekana kwamba hakupanda kabisa kwenye show, lakini matukio haya mengine mawili ni ya kuchelewa kwenye show. Anachelewa kwenye show masaa kadhaa, watu wanachoka, then yeye ndo anatokea kwenye show. Unahisi ni uongozi au ni stress ambazo anazo kutokana na hit maker yake akiwa muda mrefu sana kwenye mziki, amekuja amefanya hit sasa hivi, ama unahisi nini sababu inafanya Kizz Daniel awe hivi? Acha comment yako hapo kwenye YouTube account yetu ya JM Online TV, lakini usisahau kusubscribe na kulike JM Online TV. Chao chao.